So single. Huh? Last year, my friend Emeka got married. Me here, even a boyfriend I don't have. Where did I go wrong, God? Oh, where did I go wrong now? Where did I go wrong? Oh, am I cursed? Am I cursed? Oh my God. This is not good, oh. But where did I go wrong? Seriously. Eh? Now for 2 good years, I've not been dating. I get this man, he leaves me. Kweni, what did I do? What did I do? My friend Emeka got married by a rich man. Seriously. And me, here I am. God, oh, where did I go wrong now? Am I cursed? No, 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 no. This is no good. No good at all, at all. Oh, no good. No good for me now. No, this is not my life. This is not my life. My life, oh, my life is not good at all. You know, this life, eh? Like, hey, Jesus, huh? Can't you have mercy on me? I'm getting old, oh. I'm getting old. All my age mates are getting married. Huh? Where did I go wrong? Huh? No way. My life. What do you think about my life now? God, now. No way. This is not happening to me. I need a husband. I need a husband. I need a husband. I need a husband. This is not good for me now. Am I getting old? Even Mama has started complaining each and every day. Hey, you're not getting married. You're not getting married. What am I for? Oh my God. Amara, what's up? What's wrong with you now? My life. Oh, I hate my life so much. Why do I have to go on around all the girls in my village at my age are already married? And here I am, Amara, not even getting a suitor. Oh my God. This life was mine. Mama is sending me to come and fetch water, and I don't want to come and fetch water. Me, I want to get married. I want to get married now. This life, oh God, now. I want someone. I just want someone in my life. Oh, I want someone in my life. I don't want to feel like this. Oh, what is this now? Now this what I even it doesn't want to go home now. I want seriously. I hate my life. Oh, I hate my life. I just hate my life now. This life is Amara. I hate my life. Amara, you're so disappointing. You're so disappointing. Your face, your everything. This pot will go home empty. Nonsense. This life. I'm just sick and tired of it. No. Anyway, one day, you know, I'll get my husband. My husband is still on the way. And I'll get married and get children too. I'm so tired. Oh. But all in all, I know I'll get my husband. And I'll be so happy. So happy. Let me go home. Oh, me, oh. Oh, yeah, oh, now I'm so tired. Oh. Hey.
Usikimbie. Hata kama umeniosha lakini.
Don't come near me. Don't, don't, don't.
Usiniogope, usiniogope.
What do you want?
Usiniogope tafadhali. Naona umeniosha, usiogope lakini.
Oh.
Songea. Kuja, usiogope. Usiogope. Sawa. Songea.
I'm sorry, sir.
Usiogope, usikuwe na wasiwasi.
I'm sorry.
Maji yangu itakuwa moto, alafu hicho kikuja kipime.
Sister, sister.
La, usikuje kunisumbua.
Bana, nataka tupike kwa ugali.
Usikuje kunisumbua hapa. Ah, mtu anataka kuchemsha maji ya kuoga.
Ay, nini? Bana, bana nini sasa unaanza?
Hapana. Ah, hapana, hapana.
Tangu madhe aanze hata unipe heshima bana.
Hapana. Usikuje kunisumbua.
Tupike ugali. Kwani wewe utakula?
Ninataka kuoga.
Ay, ay.
Usikuje kunisumbua, hapana.
Nakwambia hebu toka.
Usinisumbue, hapana, hapana.
Tangu madhe atoke hapa wewe hata hebu toka.
Aki Mungu, nataka kuchemsha maji ya kuoga.
Hii maji ni ya nini? Hii inaweza mwaga hivyo na hakuna kitu utafanya. Enda zako. Nini mbaya na wewe? Unanisumbua sumbua tangu madhe aende Lagos hata unini unipe heshima. Mimi ni bro yako mkubwa na hata uniheshimu. Nini mbaya na wewe? Niweke kuni. Hii Ugali saa hii hata si lazima ukule. Kama wewe ni nani? Utanitambua leo.
Kimeenda, kitajua akijui naweka hiyo ugali yake maji. Kitajua akijui hiyo ugali ya kitajua akijui.
What? Ah ah. Ah ah, no way, no way, no way. Ah ah ah. Eh. Haiwezi kuwa amekuja sana. Hii inaweza kuwa aje hivi? Ah, hapana, hapana. Amekuja sana huyu. Oh, kumbe uko hapo unanicheka tu wewe.
Lakini pia usinigonge.
Nauliza maji yangu, mbona umeharibu maji yangu?
Mimi nakuja kuambia mama. Hapana, hapana.
Mbona maji yangu umeharibu? Ya ugali?
Pia hapana, pia umenizoea, unatoanga maji yangu.
Sasa wewe utakula hiyo ugali.
Mimi nitakusema hapana. Wewe umenizoea, unajifanyanga mkubwa huku na wewe si mkubwa.
Unaona sasa hiyo ni heshima, hiyo ni heshima gani wewe?
Hapana, umenizoea.
Naweza kupiga wewe hadi nini wewe?
Mimi unaniambia nini? Mimi usiku unaniambia hivyo.
Aya, unanirusha rusha aje wewe?
Hapana, umenizoea hapana.
Unasukuma nani wewe?
Usiku mimi nitakusema.
Unasukuma. Kwanza wewe mimi naweza kupiga wewe. Unasukuma sukuma nani? Nani unasukuma?
Mimi nakuja kusema.
Mimi hata nini?
Mimi usiku unanipiga, mimi usiku unaniambia kitu hapana.
Unapigia mdomo?
Oh.
Unanipigia mdomo wewe. Mimi nitakujifanya nani huku? Wewe ni nani? Mimi ndo mkubwa, mimi hapa ndo boss. Sema.
Ah, and who are you?
Usishtuke sana. Mi ndio CJ, CJ Peter.
But unajua umenishtua.
Usishtuke, uko na mimi. Nilikuona uko na mambo mengi sana.
Uliniona lini? Wajuaje? How do you know?
Mi nina mawazo side ya binadamu.
Ah, na we ndio nani?
Usikuwe na wasiwasi, utanijua tu.
Ah, mi naitwa Amara.
Amara, unatokea maeneo gani? Naona unapendeza sana.
From Abaji.
Abaji, naitambua hiyo.
Ndio. Yeah, that's where that is my home.
Okay.
Yeah.
Na mbona uko na masononeko, sijui unataka mchumba, sijui unafanya nini? Hizi zote ni za kwa ajili ya nini? Kwa sababu nimekuwa kwa umbali tu nikakuona kwa nyota yangu, unapita kwenye kilinge changu hapa, alafu nikaona kwamba una mawazo sana na pia sielewi. Alafu we ni msichana mzuri ambaye nakuona umependeza kabisa, yani una kila kitu chako.
Na wewe wakaa pia vizuri.
Kweli.
Anfurahisha.
Asante sana, lakini usikuwe na mawazo sana. Unajua hii dunia haitaki ukuwe na mawazo mengi katika maisha.
Ni sawa sawa. Kama wataka hivyo, nitafanya hivyo.
Au sio?
Ndio.
Msichana mzuri sana.
Ah, pia wewe kijana mzuri sana. By the way, nimekupenda sana. Hakuna mtu mwingine amewahi niambia mimi ni mrembo. And I love you very much. Mimi nimetafuta mtu na sijapata. So I just want you. So handsome. So please. Please.
Mimi?
Yeah, you.
Yaani unataka kusema unanipenda?
Ndio, mi nakupenda.
Lakini hatujajuana siku nyingi.
Haswa tu ghafla hivi unaweza kuwa unampenda mtu kweli?
Ndiyo, kuna kwanga na love at the first sight. So, mimi nataka wewe. Hapana, wakaa vizuri. Wapendeza, na macho mazuri.
Si kwa sasa. Kwa sababu mambo yangu ni mengi sana na pia nikikusimulia hautafurahia, unajua.
Nitachukua vile alivyo jamani. Mi nataka uwe wangu na mimi niwe wako.
Lakini sasa mi si mtu wa kawaida, lakini
Unamaanisha nini?
mi si mtu wa kawaida.
Hata kama mi nakupenda,
Wacha tuwe tu marafiki tu, nitakuwa nakutembelea kila wakati, lakini kwa sasa mapenzi nakuomba samahani kidogo, kwa sababu najua singependa kuchezea hisia zako please.
lakini nakupenda, mbona unielewi? I love you the way you are.
Ama kweli hii dunia imegeuka sasa.
Lakini mi nakupenda hata kama imegeuka.
Nitafikiria hili, lakini kwa sasa sitakupa jibu kwa sababu singependa kucheza na hisia zako, kwa sababu naheshimu mapenzi na pia binadamu.
Lakini hata ukifikiria ujue mimi
Wewe ni mtu mrembo ambaye unapendeza,
ndio asante.
na mbona ungependa binadamu mwenzako? Unajua mimi
Hawanipendi, wananiacha. Mi nataka mtu wa kukaa naye.
sikatai,
I want somebody to be there for me.
so utakubali nilivyo ama
Ndiyo, mi sina shida naye.
ni sawa, lakini kwa sharti tu usimwambie mtu yeyote kunihusu,
I promise.
ama usimwambie yeyote kuna kitu ambacho labda umeona leo, wala kujisifu au kujisema ama kunisema mahali. Sawa?
Ndiyo.
Au si?
Ndiyo.
Unanipenda kweli?
Kabisa nakupenda wewe. Unajua nakupenda sana.
Lakini naona una matamanio sana ya kuwa na mimi, lakini sijui kama utanielewa kwa sababu mimi si binadamu wa kawaida.
Mi nitakuelewa kabisa. Sina shida.
Uko tayari kuwa na mtu asiyekuwa binadamu?
Ndiyo, bora kuna upendo. I love you very much.
Na jamii itanichukulia vipi? Kwa sababu najua itakushangaza sana huko ukienda nyumbani alafu wanihitaji, utasema nini?
It will not bother me at all at all.
Kweli?
Yeah, it's just me and you, you know. Yeah.
So baby, by the way nimeshukuru sana, nimefurahia sana kuwa na wewe.
Nami pia nimefurahi.
So naona time yangu ishafika, nataka kuondoka.
Ai, mbona haraka hivi?
Wewe ufike nyumbani, nitakuwa nakutembelea kila mara. So kila utakaponihitaji, hii ukinitaja tu kwa jina nitakuja ghafla. Sawa?
Wow.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Bye.
Bye. Njoo! Where have you gone? Kuja jamani! Sije!
Wewe nilikuambia aje? Nilikuambia aje bana? Niambie penye nafaa kuenda, ufai kunifuata fuata bana.
Saa tuliongea na wewe aje mkuu?
Tulikuwa tumeongea naye vizuri, hutawahi niacha.
Na si ndio unajua kuna mishoni zingine zenye mimi nafaa kufanya peke yangu.
Lakini si mimi ni mtumwa wako, so kama mimi ni mtumwa wako tunafaa kuambatana.
Ah, hii haiwezi wezekana hivyo bana.
Si uliniambia mimi nikufuate. So mimi kama ni wako tunafaa kuambatana pahali pote unaenda.
Na sasa unajua huko sasa huko ulimwengu ukishikwa na wale ambao wakufiche huko sasa utafanyaje?
Si unajulikana, si wewe ni mkuu, si uko na nguvu mingi, si unanikujia.
Ah. Hao ni watu wa kanisa bana.
Sikatai, lakini sawa.
Watakuombea urudi kwa ubinadamu na mimi sitaki hivyo bana.
Sawa mkuu, nimesema pole kwa hiyo.
Unajua nikikwambia usinifuate nina maana.
Sawa,
Unajua sio ukienda kule kwa binadamu alafu wakupate wakutoe hizo manini, hiyo manini manguvu zetu utakuwa unatuumiza bana.
nimesema pole mkuu. Lakini hadi unafaa kuangalia, huwezi kubaa, hufai kuniacha.
Ah, nimekasirika sana bana.
Usikasirike, usikasirike. Unafaa, hufai kuniacha. Unajua ulienda ukaniacha. Alafu kwenye uliniacha bado hao watu wa kanisa bado walikuja.
So unasikia mkuu, hapa tunafaa kujipanga, kuna mambo ambayo tunafaa kufanya, alafu tuishie kule sasa duniani. Nataka tufanye binadamu, lazima tutafute watu ambao pia tunaongezea nguvu zetu. Unajua lazima tutoe kafara kama si unaelewa hii kazi yetu bana.
Kwanza mkuu, mimi niko na
Sasa mimi nguvu nitakuongezea. Unajua wewe ni mtu wangu na tumetoana nawe mbali.
sawa.
Kwa hiyo usikuwe na wasiwasi mkuu.
Sawa mkuu, mimi
So mimi nataka kuna msichana fulani anataka kuoleka, unaona? So nataka huyo msichana nikishamuoa mimi akituzalia si mtoto tuta nini ama unaonaje hapo?
Oh, mtoto hiyo iko sawa. Kwanza tukichukua huyo mtoto, nguvu zitaongezeka mkuu.
Zitaongezeka. Na pia sasa kwa hiyo harusi yetu kutakuwa na watu wengi.
Zitaongezeka sana. Bado kuna nyoyo tunaenda nazo.
Sasa mkuu, leo lazima tusherekee. Unajua leo ni siku ya Pasaka. Na kule hivyo nafaa kufika kule niangalie kwa sababu kuna chinjo sijui mbuzi sijui nini.
Ile mbuzi nilisikia wakisema.
Lakini sasa we kuja pole pole sawa?
Sawa, hakuna ile mkuu.
Ukuwa umejificha ficha tu. Sawa sawa.
Sawa sawa.
So fanya hivi, kuna mishoni moja tu nataka tufanye.
Gani? Gani? Sasa niko ready bana.
Sawa?
Ya, poa poa.
Twende.
Hakuna ile.
Mimi ningependa tu yani kama nikuoe tu nilivyokuwa nimekuambia hapo awali.
Sawa. Unataka kunioa?
Ndio. Najua kwa hiyo mazingira ambayo tumetoka nayo, najua umeshangaa sana, lakini naomba tu nielewe kwa sababu najua maisha yanaanza hivi chini, yanaanza na step ya chini. Kwa hiyo naomba tu nielewe kama mpenzi wangu, alafu baadaye tutapanda juu. Hata kama utafanikisha kununua kiwanja kule angani, basi mimi nitakununulia ndege tu ya.
Mi nakuelewa na sina shida. Yeah, nakubaliana tu kunioa kuwa mume wako.
Kweli. So mimi naomba basi ukafurahia eneo. Na nafikiri umelipenda. Unaona huku ndani kuna paka, yule anaitwa Timoni, yule paka.
Nalipenda. Ni tulivu. Ah, Timoni.
Timoni.
Kwa nini asiitwe jina langu?
Unataka aitwe la kwako hilo? Ah, samahani basi nitakuwa namuita wewe. Lakini wewe ni mzuri sana na yaani naamini sana tutadumu, angalau utanizalia wangapi?
Watano.
Watano.
Wataka wangapi?
Wasita hivi sawa.
Wa sita. Kwa nini wa sita?
Si sita sasa ndio at least ikuwe kama mafiga ya tatu ya tatu, kwa sababu ukitoa kwa tatu tatu unabaki na tatu tatu na tatu zote zinapika.
Basi wanne. Kwa nini ukaongeza isipungue?
Kweli. Mungu, wewe jihisi uko nyumbani na ufurahie maisha yetu, ambapo Mungu atakuwa anatubariki tena, tutakuwa tunafanikisha nyumba kubwa kuliko hii, si ndio?
Mi nashukuru.
Bora tuko na wewe, sina shida.
Kweli. Na usikuwe na utani.
Tunaanzia papa hapa chini alafu tunafika.
Ama labda tutaenda mjini, alafu tena uanze kukua na wale wenye nazo. Unajua sometime wasichana mkishapendana alafu baadaye muende
Ah, niamini tu mume wangu.
siku itafika twende mjini tena ukaniambie sijui nini umepata.
Ah, siwezi.
Uko sure?
Ah,
Haya basi ndo.
ama we alafu we upate pesa alafu uanze kukimbizana nao vidosho.
Ah, siwezi, yana kuaminia mpenzi.
Mimi niache huku huku nyumbani.
Si. Yes baby. Sasa acha mimi niende.
Ah, basi vile niko nakwambia, wacha mimi nikaoshe vyombo, tutaongea jioni ukirejea. Kuwa na siku njema mume wangu.
Kweli. Lakini ukumbuke kwamba nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Kweli nakupenda zaidi ya maji. Na unanipenda kama nini?
Mimi nakupenda kama chocolate.
Ah, nitakuletea miwa basi baby.
Kaimiwa baby.
Ah, feel free. Ah, bye.
Bye.
Kwaheri.
Kwaheri. Tuonane jioni.
Love you.
Love you too.
Bye.
Bye bye.
Love you.
Love you too.
Mwah.
Mwah. Come in. Sasa
Poa, mambo.
poa sana.
Mhm.
Kwaje?
Umekuaje? Niko poa kabisa.
Nimekumiss.
Ah. Mm.
So niambie umekuwaje?
Niko poa kabisa. Na wewe?
Pia mimi niko poa.
Mm.
So, what's you been up to?
Nothing. Hata nimekuwa tu hakuna kitu nafanya, niko tu.
Aki nasikia poa umenitembelea.
Haya, by the way, acha nikwambie. Unajua Nyambo alipata mtoi. Eh, alipata mtoi.
Kanichocha. Ah.
Lakini sasa
Hebu kwanza wa nani?
si unajua ule boy. Yeah.
Akiwa najua tu atamtoka.
Ni ya Kevo lakini alikataa, imagine. Aki ako na story mbaya.
Kwanza kina Kevo manze. Ai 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 ai.
We tutaongea lakini kwanza niletee maji nasikia kiu.
Oh, sawa.
Sasa hii ni ya nini sasa?
Ndio hii maji. Ah, afadhali mimi yake kutulia kwa nyumba. He, ati Nyambo amefanya nini?
Mhm. Eh, ni ukweli by the way.
Kai. Anyways, udaku ingine najua same.
Hakuna uda kwingine ni Emil tu na ule boy ule fulani alikuwa na dread.
Eh. Eh.
Stori zake. Nakwambia lakini hizo hapana, hizo siwezi kuambia saizi hizo.
Ah, sasa usiniache hanging.
Nakwambia tu.
Okay, sawa.
Mm.
So, mi be yangu siku hizi amekuwa nikaa naona kaa kuna manzi mwingine.
Mhm. Ah, uko sure? Mbona? Kwani unamshuku?
Namshuku cause of late amekuwa ananilenga na kaamua kuchelewa.
Why?
Hata nikipika food hataki kula. Mi hadi nashindwa nikimpigia simu hachukui, nikimuuliza anasema ati ako busy. Siku hizi hadi hana time for me.
Wa? Enyewe sijui lakini msee akianza vitu kama hizo, honestly inaweza kuwa ni ukweli. So ni heri uchunguze. Lakini hata obviously hawezi admit hata ukimuuliza, hata ukimfuata, as in, you can't waste your time ati kufuata msee, lakini jichunge sana.
Lakini yenyewe mi nampenda sana na siwezi taka kumlose.
Walai.
Hebu niambie.
Ah, hiyo tutaongea later lakini mimi nataka kutext kwa WhatsApp. Sitaki wasikie kama.
Sawa.
Yeah.
Wow. Hey, sasa hivi.
Poa. Shida yake ni nini?
Mi hadi sijui, I'm sure amepata manzi mwingine. Najua hata
But acha nikwambie, mwanaume akianza madharau inakuanga ni juu ashapata mtu mwingine.
Asante du.
Mwache. Hakuna kitu kingine, mkikaa naye akusaidii.
But mi nampenda.
Unampenda hakupendi, utashinda hapo.
Acha niende nijaribu kuongea na yeye. Babe. Babe. Ukoje? Umechoka?
Nimechoka sana. Yaani hata utangoja nipumzike tu, yani mambo yako tu baby baby tu hapo.
Sasa nimefanya nini? Sinakuuliza tu hali yako.
Kwani ulisikia niko mgonjwa?
Babe, mbona umekuwa hivi siku hizi? Mbona kwani nimefanya nini?
Mimi sikuelewi kabisa.
Nakupigia simu ushiki, nyumbani hata urudi. Na ukirudi urudi kuchelewa, afu ananiambia ni kazi. Picha naziona Instagram. Ama wafikiria mimi siko Instagram?
Sasa unataka kunifanya mbele ya rafiki yako namna gani? Kwa sababu sikuelewi kabisa.
Mimi nimechoka.
Sasa kama unachoka, si haya maneno ni ya kuongea ndani ya chumba huko ndani.
Si siri tena, sasa una post.
Sasa wewe kwanza unaongelea mezani. Hii ni mambo ya kuongea ndani. Sasa unakuja hapa mimi naoga tu, wewe unakuja tu.
Mbona nifanyie hivi?
Ah, si poa hivyo bana.
Mbona basi wanifanyie hivi?
Niache tu bana. Usinikasirishe bana. Wewe sasa naona kama nitakupiga tu mangumi humu ndani kwa sababu unajua kama sasa mapenzi nakuja mapema, kelele yenyewe tu. Ah. Hii kuoa nayo sijui nilioa nini tu, yani kichaa tupu hii. Ah. Maisha gani tena? Yaani kama hata una hela, yaani mapenzi ndio yanakuwa ya ajabu zaidi yani. No. Lazima nifanye kitu hapa. Sister? Hey, thanks mazee. Kachai kamekuwa katamu bana, nasema ni asante.
Karibu.
Eh.
Na wewe umebadilika sana.
Sura.
Na nasikia mama akisema umekuwa mtoto mbaya.
Hapana. Sasa kivipi wakati mimi nakunywa tu chai yangu kwa utaratibu lakini?
Ujua wewe ujifahamu, mamako akufahamu zaidi.
Kwa nini sasa?
Unajua alichofanya.
Sasa kama wewe sister yangu, sasa nini sasa tunaulizana asubuhi hii sasa tuseme.
Si ndio? Hapana, kuwa mtoto mzuri, kuwa mtoto mzuri, kuwa kijana mzuri.
Sasa nisijikodolee ndio nikuwe mzuri ama unasemaje? Sikuelewi.
Hapana, unajua ulichokosea mama, si ndio?
Sasa mimi nimekosea nini bana?
Wewe unajua ulichokosea mamako, unajua mama amekasirika huku, nasikia kila mahali anasema tu umekuwa mtoto mbaya, umekuwa kijana mbaya kabisa.
Wewe ni kama sasa na mama sasa umeanza kuniingilia kabisa maisha yangu. Ha? Mbona mnakuwa mnanichunga chunga wakati wewe sasa unakuwa mkubwa hivi? Mimi nishai kuja kuchunga chunga kweli lakini.
Najua, naona sasa unavyoniongelesha. Unaona venye umebadilika vibaya, umekuwa kijana mbaya hadi hata ufahamu mimi ni dadako, waniongelesha vibaya.
Ah. Hii hapa sitakubaliana nayo.
Ujue jambo moja, kuna kitu ambacho kinaitwa heshima. Wafahamu?
Ninayo heshima.
Heshima. Haunayo, hauna hiyo heshima.
Juu niko na nini?
Wasikia venye waniongelesha? Hasira, hasira, huna heshima, kama huna heshima.
Wewe sister bana. Sister ni kama uko na tumaneno na mimi lakini si ndio?
Huna heshima.
Wacha tu nikuelewe lakini niachane kabisa na maisha yangu kwa sababu mimi ya kwako samahani kabisa mimi siyafuati, yani uniachishe kabisa.
Ona, tulia, kuwa mtulivu. Utulivu ni uzuri, sawa?
Haiwezi kuwa hivyo bana. Wewe sister, kama itakuwa ati nimekuja kwako utakuwa unanisomea hapa kama mtoto, afadhali tu tukue tunaongea kwa simu, kwa Snapchat tunachat alafu inaisha hivyo hivyo. Kama ni hivyo tuacha mimi niondoke zangu. Kama unaongana na huyo mama yako, sijui mama mimi hata sina mzazi sasa kama ni hivyo bana.
Ujue Waswahili walisema kuwa cha mkufu mwanafu.
Makufuli. Au unasemaje?
Wacha mchezo basi, wacha mchezo.
Sasa usiniambie sasa mama makufu hiyo ni nini sasa? Hapa hakuna cha makufu.
Basi mwenda tezi na omo nini? Marejeo ni ngamani. Na wafahamu ulichofanya, basi wewe utarudi ngamani pale.
Wewe sasa kama wewe mimi nikirudi ngamani wewe utarudi ngamiani. Wewe shauri yako bana, wewe shauri yako.
Kuwa mtoto mzuri.
Si lazima. Ya, ni kweli.
Tulia.
Mbona kisa ananifanyia hivi?
Sinakwambia najua vile kuanga. Anakutreat vifani juu obviously ako na mtu mwingine. Tulia, tulia.
Kwani huyu jamani hafiki bana. Na stress nyumbani. Ah. Shit. Yes. Ah. Si bibi, si maisha, si nini, bank.
Nimekosea nini? Makosa yangu ni nini?
Sikia, vile huyu msee akupendi. Si mwache, kwani mbona umshinde ukimforce kama hakutaki hakutaki? Obviously atakuacha. Mbona usimwache saa hizi? Wachana na yeye, unajiumiza tu bure. Yeye mwenyewe ako na raha zake, si ngoja tu utaona akienda. I'm telling you, ngoja.
Ni sawa. Leo ninaenda bash na sirudi. Kulala huko.
There's no need to fight a losing battle, is it?
Achana na yeye. Simple.
Acha niende hivi nakuja.
Sa, acha niongeleshe ndio.
Niongeleshe.
Sawa. CJ.
Si nimekuambia.
CJ.
Sorry.
Nini unataka? Tunauliza nini na wewe?
Unajua mimi sitaki hata story nyingi sana ni kunihusu.
Shida iko wapi?
Kwa sababu kama ni mtu wa kuamini jamani, lakini
Maybe ako na shida, maybe hata hakutaki by the way. Unashinda ukijiforce kwa msee na naona anaanza issue.
sasa ati sijui.
Juu stories zenye ananiambianga pia. Ha, sidhani kama mko na yeye bado.
Kwani nakwambiaje?
Usijali, obviously ni best yangu so siwezi kuambia kila kitu but we kaa tukijuanga nika hakuna kitu hapo.
Kwa hiyo huu upuzi amekutuma ukuje uniambie mimi.
Sijisikiza. Mimi hajanituma ati nikuje nikwambie nini.
Fanya hivi.
Mimi nimeona vile mna argue nikaona msaidiani.
Ni kama umetumwa bana, sitaki story nyingi bana, unajua.
Unaona? Hajanituma. Nimejileta cause CJ,
Sitaki sikiza. Sitaki uniharibie nyumba jamani.
sikuharibu. Nakwambia tu ukweli. Huyu msee yani tu vile tu ananiambia hata saizi si ameshatoka. Kama angekuwa dem mature mngekuwa mna sort issues zenu na huko. Mbona analeta ati lazima beshte yake ajue sijui nini nini.
Lakini wakati mimi nampenda haniamini mbona? Mimi nampea roho yangu yote.
Juu anataka umwache aende. Simple.
Na sasa itakuwaje? Sasa nimwache vipi wakati yani ako na pressure ananipa mimi jamani?
Anataka muachane kama hujui.
Alafu ikuaje sasa?
Si alafu muachane. Yaani hakuna vile unajua kama yani ati anakuja na anaanza story sijui mbele ya watu nini nini. At least mnafaa kuwa na privacy. Sifai kujua issue zenu, lakini saizi anazifanya zikae sijui ni kama everything is in the open.
Sasa mi kweli sasa kwanza ushanichanganya kabisa. Sielewi kwa sababu najua pia nimechoka na kazi, lakini kama utakuwa unakuja kunifokea tu maneno tu maneno, labda uniambie tu unataka nini, niambie tu unataka nini.
Naelewa. Sikiza, mimi nakwambia mimi ni best, mimi ni kaa best. Naangalia situation yenu.
Nakuheshimu sana.
Yeah, I know.
Nakuheshimu.
I know.
Achana maisha yangu basi.
Sikiza CJ, sikiza. Okay, tulia nikwambie. Huyu dem hakupendi. Sawa. Nimeona issue zenu saa hizi mpaka nashangaa ai.
Mbona msisort out issue zenu nikishaenda ama sijui? So unasemaje? Acha nikwambie CJ, pia mi ni mwanamke na si ati pia mi si msupu. Just look at me, niangalie.
Ni kweli una urembo, uko na urembo, sikatai lakini
CJ, CJ, CJ. Lakini CJ, relax, relax, CJ. Relax. Sawa.
sio leo. Samahani. Sitaki kumkosea jamaa lakini.
Hatajua, nani atamwambia? Unless umwambie. Utamwambia? Hapana?
Ao.
Awo.
Ao.
Awo. Ah.
CJ, mzee mzito juu.
Manze, long time bana.
Bana, nimeongoja ngoja bana jo.
Long time.
Fika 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 fika.
Alafu iko aje form iko aje bana?
Fomu sasa ndio nimeongoja. Kwanza umeniweka sana.
Sasa sijakuweka cheki bro. Unajua kuna story yenyewe ingine sielewi. Nimepatana na wewe demu wako anaruka ruka huko kama kiroboto tu ni umefanya nini lakini?
Na niaje bro uliangukia? Kai hiyo ni mali safi mzee. Na mali safi lazima iende chain.
Bro,
Si hatuwezi kataa.
usikuwe umekosana na wewe demu.
Usikume tuambie pia si hatuwezi.
Usikuwe umekosana na wewe demu. Alafu deal yetu ikoaje sasa? Si unaelewa maana bana, turuhusu bana. Ikoaje?
Ni bana hiyo mali inaweza icheck bana.
Yaani wewe umekuja na mamambo yani.
Si ni mali, unajua mali lazima pia iende chain. Pia mimi nikiona mali yangu si utaenda chain.
Kevo.
Sasa fanya hivi, eh?
CJ. Bash. Si unaelewa?
Twende.
Cause tutapata hawa seka washaenda so
Wacha ni change tuishie.
mara hiyo.
Sasa ndio si. Hawa ni na nani? Hakuna noma. So fanya hivi. Wewe baki. Ngoje wife. Sawa.
Sawa, sina shida.
Alafu si utanichapia tukibaki bash bash.
Sina shida.
Si ndio? Sawa. Awase sasa ni kuenda.
Ati unasikia niko moto, niko baya.
Hebu nichukue kwanza tuende.
Ati wagige form niko nare nare.
Atuagike form ni kunare. Ati form ni kunare.
Niko nare.
Ati form ni kunare.
Ati
Atuagike form ni kunare. Ati form ni kabashi.
form ni kunare.
Atuagike form ni kunare.
Tupeleke na Rieng bana.
Form.
Nitawapeleka nayo, nitawapeleka nayo.
Ati bana, MC, mimi nakuaminia.
Ah, twende kwende kwengine.
Hii show ni yako.
Twende tuue, si ndio?
Mimi nakwambia leo lazima tutatesa, lazima utajua niko baya, rada ni chafu.
Hiyo wacha, mzee. Lazima tutese. Unajua rada ni chafu mzee.
Unasikia mzee? Rada ni chafu.
Penye umeng'ara jo, form ni yako.
Twende bana, twende. Twende, wife atarudi bana, twende.
Hey bro.
By the way, tuende tuishi.
Twende, wewe utaiba vipi?
Ati luku safi, lukuluku za wadhi.
Unajua wife wangu by the wako karibu kufunza. Twende bana. Fomu ni kunyare.
Nyarie.
Atuagike form ni kunare.